Jambo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza, na iwapo ndio mara ya kwanza kutazama haya mahubiri, Benson Mwanza ni mwanahabari, Benson Mwanza ni mtangazaji, na Benson Mwanza ni mhuduma wa Injili, yani gospel minister. Na niko na YouTube channel inaitwa Benson Mwanza. Kama unatazama kupitia Facebook, ingia pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza kisha subscribe. Leo ni Jumatatu tarehe 6 mwezi ni wa 12 mwaka wa 2021. Karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Na hii leo nataka tu tujitie moyo na tuangalie ni kwa nini tusome neno lake Mwenyezi Mungu. Yaani tujitie moyo, tujimotivate katika kusoma neno lake Mwenyezi Mungu. Na ningependa tuanze kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4. Inasema hivi: lakini Yesu akajibu, imeandikwa, mtu aishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Lakini Yesu akajibu, imeandikwa, mtu aishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hapa ni Yesu Kristo baada ya kuwa nyikani alipokuwa amefunga, na unaona hapa yule mwovu shetani anamtokea, anamjaribu, anataka kumuondoa katika njia za Mungu. Na kuna jambo moja nataka ushike hapa. Alimwambia, basi kama wewe ni mwana wa Mungu, tengeneza haya mawe yawe mkate ule. Maana alijua Yesu alikuwa na njaa, maana alikuwa pale nyikani kwa siku 40, alikuwa anafunga kwa ajili ya huduma yake. Na kuna jambo moja nataka ushike hapa kabla tuende kwa undani, kwamba Yesu Kristo alichotamani zaidi alipokuwa 100% mwanadamu na 100% Mungu, pale akiwa nyikani naweza sema ni kama alikuwa 100% mwanadamu, maana alihisi njaa, maana alikuwa na njaa. Na ndio maana yule mwovu shetani alitaka kuchukua advantage, alitaka kuchukua hiyo nafasi ya Yesu Kristo kuwa na njaa na ili kumjaribu na kumuondoa katika njia za Mungu. Lakini Yesu Kristo anamjibu akinukuu ili andiko, na ili andiko unalipata katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3. Na unaona pale Yesu anamwambia mtu aishi kwa mkate pekee, lakini kwa kila neno linalotoka kinywani mwake Mwenyezi Mungu. Kwanza tunastahili kujiuliza huu mkate ni nini? Pale ndio walimaanisha ule mkate tu wa kawaida, lakini siku ya leo shika hili, katika mahala popote kwenye Biblia utapata kuhusiana na mkate ni kumaanisha neno la Mungu. Wakumbuka Yesu Kristo akisema, mimi ndimi mkate wa uzima, ukinila hautapata njaa tena. In simple, huu mkate ni Yesu mwenyewe, na neno la Mungu linatuambia kwamba pale mwanzoni kulikuwa na neno, na hili neno lilikuwa ni Mungu, na hili neno lilikuja likaketi katikati yetu. Ni kwa sababu gani nataka kufafanua vile? Ndiyo, yule mwovu shetani alitaka kuondoa Yesu katika mapenzi ya Mungu, lakini Yesu nyakati zote alitaka kutembea katika mapenzi ya Mungu. Alikuwa na uwezo wa kubadilisha yale mawe kuwa mkate na yale, lakini hakufanya hivyo. Alitaka kumpendeza Mungu akiwa juu mbinguni, maana alijua mapenzi ya Mungu kwake kuwa hapa duniani ni kumkomboa mwanadamu, na Yesu Kristo hakuingia katika ule mtego. Lakini anasema hivi, kila neno linalotoka kinywani mwake Mwenyezi Mungu. Ndiyo kuna kulisoma neno na kulisoma neno, na pia kuna jambo lingine, kulitii lile neno, na kulitii lile neno ni kupata sauti yake Mwenyezi Mungu. Lile neno linapotoka, unapolisoma na unapata ule ufunuo, jinsi unastahili kuenenda, jinsi unastahili kufanya, na unalitii, hiyo ndio sauti yake Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio itafanya uishi, hiyo ndio itafanya upate kwamba hauingii katika dhambi. Maana neno la Mungu linatuambia hivi, mshahara wa dhambi ni mauti, na dhambi ya kwanza zaidi sisi hutenda kama Wakristo ni kutofata mapenzi ya Mungu, ni kutotii neno lake Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo alitii hilo neno, alitaka kutimiza mapenzi yake Mwenyezi Mungu, maana Mungu mwenyewe ameliinua neno lake zaidi kuliko jina lake. Na ndiyo maana Yesu Kristo anarudi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati pale sura ni ya 8. Angalia, alinukuu kutoka pale yale maandiko, na ndio sababu anamwambia shetani Imeandikwa, kwa sababu alirudi kwa andiko lake Mwenyezi Mungu. Unapoangalia kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tuangalie tu kwa haraka haraka tunaposonga sura ya 8. Kumbukumbu la Torati ni Deuteronomy sura ya 4, sura ya 8 kunradhi, Deuteronomy sura ya 4, ya 8 kunradhi, sijui kwa nini nasema 4, sura ya 8 pale mstari wa 3. Tuangalie tu kwa haraka haraka. Inasema hivi: Alikudhili na kukufanya uone njaa, kisha akulishe kwa mana ambayo wewe wala baba zako hamkuijua, awafundishe kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Ndiyo, wale Mungu ndo aliwasababisha wakahisi njaa. Pia walikuwa ni nyikani, walikuwa mahala na ambapo hakukuwa na chakula cha aina yoyote. Ni wana wa Israeli kutoka Misri wakielekea Canaan, na pale walikuwa katika jangwa. Angalia hapa kuna comparison, kuna mfano unafanana. Yesu Kristo nyikani siku 40 akifunga. Wana wa Israeli walikuwa nyikani wakiwa safarini kutoka Misri kwenda Kanaani, walikuwa na njaa. Na huyu ni Musa anawazungumzia, anawaambia kumbuka jinsi Bwana Mungu wenu alivyowaongoza katika njia yote katika jangwa kwa miaka hii 40, kunyenyekeza na kukujaribu, ili ajue lililoko moyoni mwako, kwamba utayashika maagizo yake au la. Sikia hilo sasa. Mkate ni neno lake Mwenyezi Mungu. Angalia, Mungu alikuwa na kusudi, alikuwa anataka kuangalia makusudi ya moyo wa wana wa Israeli. Pale kuna uwezekano shetani pia alitaka kuangalia makusudi ya moyo wake Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo alikuwa amelishika neno lake Mwenyezi Mungu, maana yeye alikuwa ni neno. Kando kwamba yeye ni Mungu, hilo neno limeinuliwa zaidi kuliko yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Anasema lile neno yeye analifuatilia kulitekeleza. Na Yesu Kristo, unaona hapa tunaletewa vizuri zaidi na Kumbukumbu la Torati. Mungu alifanya vile ili kuwajaribu, kuangalia nyoyo zao. Na alitaka kuwafundisha nini? Alitaka kuwafundisha utaishi kutokana na neno na ambalo Mwenyezi Mungu ananena. Unapolisoma hili neno, Mwenyezi Mungu kuna kitu anazungumza kuhusiana na maisha yako, kwamba utakuwa kichwa na wala si mkia. Hilo ndio neno litafanya uishi. Utakuwa na tumaini kwamba leo hii ninaweza kuwa chini, lakini kesho nitakuwa juu. Leo hii ninaweza kuwa chini, lakini hapo kesho nitatawala. Maana nasema hivi, neno lake linasema hivi. Angalia, tunalisoma ndio, lakini kulisikia lile neno na kulielewa na kulitii. Neno la Mungu linasema nini? Linasema mtu hataishi tu kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwake Mwenyezi Mungu. Kwa nini nasema vile? Kwa maana anataka tutii. Anataka tulishike lile neno lake. Kuna kulisoma na kuna kulitii. Akasema kwamba Yesu Kristo ambaye analisoma neno lake Mwenyezi Mungu, ambaye analisikia, kwanza inasema vile, ambaye analisikia na kulitii. Kumaanisha pia unaweza isikia sauti ya Mungu na ukose kuitii. Sauti ya Mungu ya kwanza tulio nayo ni neno lake Mwenyezi Mungu. Basi tii lile neno. Biblia inasema kwamba asikiaye neno langu na kulitii anafananishwa na yule mtu mwerevu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Wakati mafuriko yalikuja, wakati mvua kubwa ilinyuka ama ilinyesha, ile nyumba ilisalia imesimama. Lakini alisikiaye neno lake Mwenyezi Mungu na kutolitii anafananishwa na yule mtu aliyejenga nyumba yake katika mchanga, juu ya mchanga. Mvua ikaja, mafuriko yakaja, na mwanguko wa ile nyumba ulikuwa mkubwa. Na ndiyo maana Yesu Kristo anasema mtu hataishi kwa mkate pekee, lakini ataishi kwa kila neno litokalo kinywani mwake Mwenyezi Mungu. Unapolisoma lile neno, unapolisikia lile neno, unapolila lile neno ambao ni mkate, basi kuna jambo lingine, kuna hatua nyingine, kulisikia na kulitenda, kulitii jinsi linavyokuelekeza. Na pale utakuwa wakati mawimbi yatakuja, wakati changamoto zinakuja, wakati maisha yanakuwa magumu, hakutakuwa na mwanguko. Yale mambo ndio yatapita, ile misimu ya matatizo ndio itapita, lakini wewe utasalia kama umesimama. Mungu anasema, hili neno Tumesoma katika Kumbukumbu la Torati, aliwafanyia vile kuwajaribu mioyo yao, aone kana kwamba watalitii neno lake. Iwapo hawangelitii neno lake, kuna uwezekano na wengi ambao hawakulitii, unasoma wana wa Israeli hawakufika mji wa Kanaani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakulisikia na kulitii. Kwa maana lile neno ndilo lilikuwa liwafanye waishi, lile neno ndilo lilikuwa liwaongoze katika ile safari. Vivyo hivyo na sisi, huu mkate ni neno lake Mwenyezi Mungu, na kila sauti ni kulitii hilo neno. Ninapomalizia, angalia pale kwenye kitabu cha Yohana, nataka ushike pale Yohana sura ni ya 6. Yohana sura ya 6, tuangalie tu kwa haraka haraka. Yohana sura ya 6 pale, tuangalie sura ya 6 mstari ule wa 31. Mstari wa 31 kuteremka pale. Acha tuangalie tu kwa upesi, muda unasonga. Inasema hivi: Baba zetu walikula mana jangwani, kama ilivyoandikwa, aliwapa mikate kutoka mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, si Musa aliyewapa mikate kutoka mbinguni, bali Baba yangu ndiye anawapa mkate wa kweli kutoka mbinguni. Kwa maana mkate wa Mungu ni yule ashukaye kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Angalia, kwa maana mkate wa Mungu ni yule ashukaye kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Sasa umeshika neno lake Mwenyezi Mungu ni Yesu Kristo. Ule mkate ni Yesu Kristo, na ambaye anashuka na kutupa uzima, kumaanisha kwamba ukilishika lile neno, na ndio maana wana wa Israeli wakaambiwa, Yoshua akaambiwa, ukilishika hili neno na kulitii utafanikiwa. Utafanikiwa, utafaulu maishani. In simple, utaishi. Kwa sababu gani? Tumalizie na hapo tu Yohana sura ya 6, turudi pale mstari, tuende pale mstari wa 63. Tuende mstari wa 63. Utaona vile inavyosema. Inasema hivi: Roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliwaambia ni roho tena ni uzima. Ingekuwa basi kama mngemwona mwana wa Adamu akipaa kwenda zake huko alipokuwa kwanza. Roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini baadhi yenu amwamini. Kwa maana Yesu alifahamu tangu mwanzo wale ambao hawangemwamini miongoni mwao na yule ambaye angemsaliti. Nataka kusema nini? Mwanadamu, mtu ataishi kwa mkate pekee, lakini ataishi kwa kila neno linalotoka kinywani mwake Mwenyezi Mungu. Lile neno lazima uliamini. Na Yesu Kristo, unaona anazungumza, tunahitaji Roho wa Mungu na ili atusaidie katika hili neno, atusaidie katika kuumega huu mkate. Huu mkate tunaula ili neno lake Mwenyezi Mungu. Unakumbuka anawaambia nini? Mfanye hivi katika kunikumbuka, yaani kula meza ya Bwana katika kumkumbuka huyu Mungu. Na ndio maana unasikia tunapewa onyo kwamba hakuna mtu ambaye anastahili kuula ule mwili pasipo na kustahili, maana akiukula anakula hukumu. Wewe unalisoma neno lake Mwenyezi Mungu, lakini hautendi vile linavyokuambia, haufanyi jinsi linavyokuagiza, basi unajiitia hukumu, kwa sababu unaujua ukweli lakini hautaki kufuata. Swache Mungu na atusaidie kuanzia siku ya leo, na ili tusilisome lile neno kama tu hadithi, lakini tulisome na turuhusu Roho wa Mungu na ambaye atupeaye uzima atupe neno letu la siku kutoka hilo neno, na ili tupate kuishi, lile neno lipate kutuisha tena, lile neno lipate kutupa tumaini tena, lile neno lipate kutuinua tena, na ili tupate kuishi. Maana ni kupitia kila neno litokalo katika kinywa chake Mwenyezi Mungu ndipo tutakapoishi. Baba, ni asante kwa neno lako. Umetufunza ya kwamba si kulisoma tu hili neno, lakini kuna kulitii na kulisikia.
Maana unatuambia mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno litokalo kinywani mwako Mwenyezi Mungu. Umetufunza kwamba wewe Yesu Kristo ndiye mkate wa uzima uliyetoka kwa Baba na tukapewa utupe uzima tena. Mfalme wetu na Mungu wetu, mahala na ambapo hatujaweza kukutii, tusamehe, tuwezeshe sasa kulishika neno lako na kuisikia hiyo sauti yako, kulishika hilo neno na kulitii na kulitenda jinsi unavyotuagiza. Mfalme wetu na Mungu wetu, pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji wangu, barikiwa siku ya leo. Naitwa Benson Mwanza. Kwaheri.